Uanzishaji wa masoko haya una utaratibu gani? Kila mtu anajianzishia soko tu, si lazima tuwape kibali hata kama ni halmashauri. Sasa kuna watu wanajianzishia tu masoko kule, alafu anaita soko lake la kimataifa au sijui la namna gani. Hapana, hiyo habari hatuwezi kuendelea nayo, na hii ni kote, tutakwenda kuangalia kote mpaka kwenye mifugo. Hatuwezi kuruhusu kila mtu ajianzishie soko, ajianzishie soko la samaki, soko la dagaa, ajianzishie mnada wa mifugo kienyeji, wakati tuna sheria na taratibu na kanuni tulizojipangia kwamba lazima zifuatwe, ndipo tuwe na soko, tuwe na mnada. Hatuwezi kuwa na serikali ya namna hiyo, na Mheshimiwa Rais hawezi kutuelewa ikiwa kila mahali kutakuwa na masoko ambayo yameanzishwa alafu yanaendesha shughuli zake kiholela. Ninaomba sana sana Katibu Mkuu na Mkurugenzi wa Uvuvi, tuyatathmini masoko yote, tuangalie kama tumeyasajili, yale ambayo hatujayasajili tuangalie kama tunaweza kuyasajili, kuna uhalali huo. Yale ambayo hayana uhalali huo wa kuwa soko tuyafute. Kule Muleba nasikia kuna watu wanaanzisha soko la kimataifa, sijui wapi Geita, sijui Sengerema au sijui Buchosa, na wengine sijui wanaanzisha soko la kimataifa. Kwa hiyo watu wanakuja kutoka nchi zingine za nje, wanakuja kwenye hayo maeneo, na maana yake hata wataalamu wetu wanaozijua sheria na kanuni za wizara yetu hawapo kwenye hayo maeneo. Maana yake inakuwa kama shamba la bibi hivi, kila mtu anakuja anachukua anajiondokea.
Samaki wengi hawaendi viwandani kwa sababu ya mabadiliko ya kanuni tuliyoyafanya mwaka 19-20. Ushauri wangu, tuboreshe, sio dhambi, tuboreshe kwa sababu tumeshaona hasara kubwa tunayoipata. Hivi viwanda vikifungwa kwetu ni aibu na kwetu ni fedheha. Kuna viwanda bubu vingi vinavyofanya shughuli hizo za samaki kule Ziwa Victoria. Wanachukua sangara wazima wazima, wanawagandisha na wanaingiza katika local market, cold stores. Lakini ukizikagua kama zinalipa ushuru, utaenda kuona kwamba hawana ushuru wanaolipa. Kanuni ya whole fish na ile iliwekwa huko nyuma kwa makusudio maalum. Kwa hivyo sio dhambi, kwa sababu ni kanuni, na kanuni haina mlolongo mrefu, ni ya kwako. Tuireview, tuiangalie, watushauri tu, kisha tuisimamie ili kuweza kunusuru hivi viwanda. Kinyume na hapo tutachekwa. Lakini hapo hapo kuna mabondo. Mabondo bado control yake ni chini sana, na kwa hivyo na yenyewe ni eneo ambalo mnapaswa mtusaidie kwa kiasi kikubwa sana tuweze kuweka hili jambo vizuri. Linachangia sana nadhani kwenye hii biashara ya cold stores, kwa sababu mabondo haya, Mheshimiwa Waziri, wakiyapeleka huko wanatoa mabondo, sangara yule mkubwa kabisa anakuwa hawi processed, na anapokosa kuwa processed, sisi tunapata hasara nyingi ya zile tozo 13 zote tunazikosa katika ngozi, katika skeleton, kwa maana head and tail nadhani mnaita zote tunakosa, mafuta, steak na nini na nini na nini, ajira za vijana na mambo yote haya yanapotea. So we have to come back ili tulifanye haraka sana. Ushauri wangu, bila oga, tujipange vizuri tuweze kwenda nalo.
Sababu ziko nyingi, lakini nitaisema tu moja ambayo nafikiri inaweza ikawa ni kubwa kidogo. Tatizo la Tunduma ni mpaka kwa namna ulivyo. Ukiangalia kwa miezi mitatu, kwa maana Julai, Agosti mpaka Septemba, kituo kilikuwa kiko ndani ya lengo, na mfumo tu ambao tulikuwa tunautumia tulikuwa tunakabia kwa nje, yani tunakaba ule mzigo kabla hujafika kwenye mpaka. Lakini baada ya kuonekana kwamba ile tatizo limekuwa na malalamiko mengi, mwezi huu wa Oktoba tumeanza sasa kwamba tunakaa mpakani kwa maana ya kuzuia zile gunia ambazo zinakuwa zikitoka. Sasa na mwezi huu wa Oktoba ndio ambao kidogo tumeshuka, ambapo toka kwenye milioni 37, 46 imeshuka mpaka milioni 12.
Hatujafikisha malengo kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, ziwa Eyasi baada ya kuwa limefunguliwa ile mwezi Aprili, walianza uvuvi kama kawaida. Ilipofika mwezi wa sita, baada ya kuonekana kwamba samaki wamekuwa ni wachache kwenye ziwa, kwa hiyo halmashauri ambayo ina mamlaka ya hilo ziwa ikawa imefunga. Imekuja kufunguliwa mwezi wa 8, ambapo tayari hapo shughuli za uvuvi zilikuwa zimestop. Kwa hiyo inachangia pia hilo kupelekea mapato kuwa kidogo.